Ya'tifuna, wanaunganisha, arrasikhuna fil ilmi, waliobobea katika elimu, ala lafdhi aljalala, katika tamko la utukufu, kwamba na waliobobea nao wanajua huo mrejesho. Kwinginevyo ingekuwa hakuna maana ya kuambiwa hawa waliobobea hapa, kwa nini watajwa wamebobea? Angesema tu walmu'minuna yaquluna amanna bihi. Kwa nini wanaosema tunaziamini ni nani? Waliobobea peke yao. Waumini hawaziamini hizo aya. Kwa kutajwa kuwa wamebobea, sasa wana nini cha ziada? Cha ziada ni kwamba unaweza ukazirejesha na wakazitafsiri zikaeleweka. Warasikhuna, na waliobobea, asili ya rasaka kuzama, kuingia ndani, ndio tunatafsiri katika elimu kubobea. Na waliobobea fil ilmi, katika elimu, yufawidhuna ilmahu, warasikhuna fil ilmi, wayaquluna inna rasikhina fil ilmi, wanasema waliobobea katika elimu, yakdiruna, wanaweza ala tawili, kuzirejesha, kuzitafsiri, biiradati, kwa kusudia, maana yahtamilu lafdhu, inawezekana na lile tamko. Wayatafiquna, zinawafikiana, maa tanzihi, pamoja na kumtakasa kwake subhanahu wa ta'ala, mtukufu aliyetukuka, amushabati khalqihi, kufanana na viumbe vyake, kwa sababu ule mkono utaleta tena fikra ya kufanana. Na sisi tunasema jicho la serikali linaona mbali. Sasa serikali ina jicho gani? Mkono wa serikali unafika mbali, serikali ina mkono gani? Na sote tunakubaliana hapa, jicho manake ni uwezo wa kuona na mkono manake uwezo wa kukamata. Kwa hivyo mkono wa serikali unafika mbali, manake popote unapokwenda unaweza kukamatwa na serikali. Na jicho la serikali linaona mbali, manake popote utakapojificha serikali inaweza kukuona. Ndio mradi wake, sio mradi jicho jicho na mkono mkono. Na hizo lugha zipo na zinatosha. Walkullu, lakini wote, makundi yote mawili, salaf na khalaf, muttafiqun, wanawafikiana ala wujubi, ya kupasa tanzihi llahi taala, kumtakasa Mwenyezi Mungu mtukufu, amushabati alhawadithi, kufanana na vilivyozuka, wal makhluqati, na viumbe. Hafanani. Sote tunakubaliana kwenye eneo hili. Piga mstari kwenye eneo wal kullu muttafiqun. Na hili ndio eneo la kulishika kwa pamoja, tusigombane. Sote tunakubali kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na kitu na lazima tumtakase. Tunatofautiana juu ya kutafsiri tu mambo, lakini tunakubaliana kwamba Mungu hafanani na kitu. Tukishafika hapo, hiyo sasa ndio nuktatul iltiqa, ndio point ya kukutana. Hiyo ndio compromise area. Eneo la muafaka ni hilo la kwamba Mungu hafanani na kitu. Wa ra'yu salafi, anasema na rai ya waliotangulia, ahwatu wa aula. Ahwatu wa aula, ya tahadhari zaidi na ni bora, anaposema yeye mwandishi kwa mtazamo wake, ya tahadhari zaidi na ni bora. Wa ra'yu al-khalafi, na rai alokuja mwisho, ahkamu aqlan, ina hikma zaidi kiakili. Sasa itakuwaje bora halafu ya pili iwe na hikma zaidi au ina udhibiti zaidi wa kiakili hii ya pili kuliko ile ya mwanzo ambayo ile kakiita bora? Inaonekana kama mwandishi kaogopa kuonesha msimamo wake, asije akaambiwa yeye hivi au vile. Anasema wa ra'yu salafi, na mtazamo wa waliotangulia, ahwatu ni ya tahadhari zaidi, wa aula ni bora zaidi. Wa ra'yu al-khalafi, na rai waliokuja mwisho, ahkamu aqlan, ina hikima zaidi kiakili, ai ina udhibiti zaidi kiakili. Sasa kama ina udhibiti zaidi wa kiakili, itakuwaje bora ile kule ambayo haina udhibiti zaidi kiakili? Na kuachia na wewe mwanafunzi ufanye kazi yako. Kuna mambo mimi siyahitimisha, nayafundisha tu. Mimi nakutangazia msimamo wangu. Mimi msimamo wangu ni wa khalafu, ahkamu aqlan, kwa sababu dunia ya leo watu ni wabishi, watu ni wagumu. Ukienda ukamwambia amini hili bila kujadili, hawezi. Watakupinga wanao uliowazaa mwenyewe, na hasa ikiwa wamepata kutoka nje na kusoma soma, itakuwa kazi kweli kweli. Mimi sitetei dogma, kitu ambacho hakiwezi kuelezeka kwa hoja sikitetei, sikipingi, lakini sikitetei. Mimi nitatetea kitu ambacho naweza kukieleza kwa mujibu wa akili, mtu akaweza kufahamu. Na kwa hivyo yangu mimi natia tiki huku mwisho, yako wewe tia tiki unapotaka. Wabihi yatabayan, na kwa namna hii inabainika, Anna alqaidatayn, kwamba kanuni mbili, athalithata warabi'ata, ya tatu na ya nne, mukhtasani, zinahusika bibayani, kwa kubainisha wadhihi dalala, yale ambayo maonesho yake yako wazi tumeshasoma, wa ghairi wadhihi dalala, na yale ambayo hayako wazi maonesho yake nayo tushasoma, mina nususi sharia, katika dondoo za kisheria. Fama fuhima almuradu binafsihi, fuhima feiwe na dhumma yeye ni wa kisra. Fama fuhima minhu almuradu binafsihi, basi iliyofahamika kutokana na hiyo mradi wake yenyewe, sighatuhu min ghairi tawaqufin, muundo wake pasina kutegemea ala amrin khariji, juu ya jambo la nje, fa huwa alwadhihu dalala, hiyo ndo onesheo liko wazi. Ana conclude, anahitimisha kwamba ukitaka kujua wadhihu dalala ni ipi, ni lile jambo ambalo ukitafsiriwa tu utafahamu mwenyewe, huhitaji tena kitu chengine kuja kukusaidia. Ukiwa unaijua tu lugha ya Kiarabu vizuri ukaisoma utaifahamu yenyewe, huna haja nini ya kutafsiriwa kwa kitu chengine. Hiyo ndo wadhihu dalala. Inakuwa kazi yako kujua tu kimesemwa nini hapa. Kama unajua Kiarabu vizuri haikupi shida, kama hujui utafsiriwe tu basi, lakini ushafahamu. Wa aqimu salata wa atu zakata, ishajulikana. Ukitafsiriwa maana yake nini? Walillahi ala nasi hijjul baiti, ikitafsiriwa ushajua maana yake nini. Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat, ikitafsiriwa ushafahamu. Hizi ndio wadhihu dalala. Ghairu wadhihi dalala inatafsiriwa na wewe hujafahamu nini kilichokusudiwa mpaka upewe maelezo mengine kutoka kwenye dondoo nyingine ndio uweze kufahamu. Hiyo ndio ghairu wadhihi ad-dalala. Ni sheria inayotegemea au jambo linalotegemea kitu chengine ili lifafanuke. Wama lam yufham almuradu minhu, na ile ambayo lam yufhamil muradu, yeye ina dhamma, yeye inafuata. Yufhamil muradu minhu, ile ambayo haijafahamika muradi wake, illa bi amrin kharijiyin, isipokuwa kwa jambo la nje, fa huwa ghairu wadhihi dalala, hiyo ndio ghairu wadhihi ad-dalala, haiko wazi onesho lake. Kwa hiyo tunazipata dondoo kisheria namna mbili: dondoo ambazo zinajitegemea kimaana na dondoo ambazo hazijitegemei kimaana. Hazijitegemei kimaana maana kama hujapata na dondoo nyingine kuisaidia hutoweza kufahamu nini kinakusudiwa. Na zile ziko wazi, hurrimat alaykumul maitatu waddamu walahmul khinziri wama uhilla lighairi llahi bih faman ittara ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Iko wazi. Ikishatafsiriwa tu ushajua maana yake nini. Lakini sasa ziko nyingine ukianza kupewa lazima utafute sasa. Hapa nini mradi wake, kimekusudiwa nini? Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min rabatil khayli. Sasa quwwa hapa ni nini? Waandalieni mnachokiweza katika nguvu. Nguvu ni nini hapa? Tukafanya mazoezi kujaza misuli, au nguvu ni ile nyenzo inayoweza kutumika katika vita? Kwa sababu vita vya sasa vilivyoendelea katika teknolojia mpaka mlemavu anaweza akapigana. Vita vya zamani mlemavu hawezi. Laisa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji wala ala al-maridhi. Sasa hivi kuna mtu kukaa tu mahala hivi pana vyombo, ana seti tu, analenga kama vile kwenye kompyuta, kama game za watoto. Nataka bomu hili lilenge hapa, mzinga uende hapa, vinapiga. Yeye kaka kitako. Kwa hivyo anaweza kuwa ni mlemavu yuko pale, lakini anafanya ile kazi. Kwa hivyo ile neno kubwa sasa, nguvu itategemea na technological level, Level ya kiteknolojia mliokuwa nayo katika ule wakati. Tumefahamiana? Kwa hivyo kila kimoja kitajitafsiri. Wa asasu tofauti, na msingi wa tofauti fi maratibil wuduhi, katika daraja la kukaa wazi, wa ihtimalu tawili wa adamu ihtimali, ni kule kuwezekana kurejeshwa kwenye aya nyingine au hadithi nyingine ikafafanuka, na kule kutowezekana kurejeshwa. Yaani kwamba itakuwa na maana moja tu ambayo kila mtu akisoma ataifahamu, au itakuwa na maana zaidi ya moja ambapo msomaji atabidi atafute maana inayokusudiwa hapa ni nini. Ndio kikubwa kinachotofautisha baina wadhihu dalala na ghairu wadhihi ad-dalala. Hata ukichukua mifano ya kawaida, ndio tunasema ile mtu akiandika wasia, mimi nikifa robo ya mali, sudusi moja ya mali yangu apewe shemegi yangu. Sasa tunamtafuta shemegi gani? Ikiwa yeye kaoa halafu na kule dada yake kaolewa, sasa atakuwa na mashemegi sasa pande ngapi? Pande mbili. Sasa hii ghairu wadhihi ad-dalala, kwa sababu inawezekana kufanya kazi kwa shemegi mkali na shemegi mpole.
Kwa hivyo hii ghairu wadhih, mpaka tukatafute hoja itusaidie anayemkusudia ni shemegi yupi, na tukishindwa kabisa tunaipiga pasu, watapata mashemegi wote, ili angalau tubahatishe katika mmoja aliyemkusudia na mwingine asiyemkusudia, kwa sababu ghairu wadhihi dalala. Lakini akisema nikifa mie robo ya mali yangu, sulusu ya mali yangu apewe shemegi yangu, halafu akawa na shemegi mmoja tu ndo huyo huyo. Kwa hivyo hiyo ni nini sasa? Ni wadhihu dalala. Pengine hajaoa, dada yake kaolewa, kwa hivyo na shemegi mmoja tu, kwa hivyo itakuwa ni wadhihu dalala. Hizo tofauti zake ghairu wadhih na wadhih dalala, kwamba ile wadhihu dalala haitupi shida katika kutafuta maana, ghairu wadhih dalala inatupa shida katika kutafuta madhumuni ya huyu aliyesema katika sheria. Tumefahamiana? Huo ndio msingi wa hizo tofauti. Wa asasu tofauti fi maratibi al-khafai, na msingi wa tofauti katika daraja za kujificha maana, huwa alqudratu ala izalati al-khafai wa adamia, ni ule uwezo wa kuondoa kilichojificha na kutokuwa na uwezo. Kwa maana lile neno likija vile, watu watakuwa na uwezo wa kuondoa kitu kilichojificha au wasiwe na uwezo wa kuondoa. Kama hiyo kusema jamaa akapewa pesa aniletee mimi nusu nusu achukue, kaziramba zote. Kaziramba maana yake kafanya hivi kila noti, au kwa maneno ya Kiswahili tushafahamu sote kwa kaziramba zote maana yake kazichukua zote, mimi hajanipa. Sasa inategemea mtu wa enzi zipi, anaishi katika jamii ipi. Ziko jamii zinaweza kukufanya tayari kama sasa pale Bongo mfano, akiwa anatokea mtu mnazungumza kwamba kauka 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 bwana kauka, manake nyamaza, fanya kama hatuzungumzi chochote. Lakini kwa Pemba ukisema kauka manake kaondoka. Au mnasemaje wazee wa Kipemba? Kauka manake kaondoka. Sasa kwa kauka, nani huyo aliyeuka? Anauliza, bwana kauka kauka, nani huyo aliyeuka? Kumbe kauka manake au kausha, nyamaza, jifanye kama hatuzungumzi kitu. Sasa mazingira yanaweza kusaidia kuifanya hiyo wadhihu dalala au ghairu wadhihi dalala. Na huku kwenye khafani hayo mazingira ya lugha na ubobezi wa mtu katika ile lugha yenyewe. Kiwa kabobea na anajua hapa ni mahala gani inatumika vipi, basi haimpi tabu. Na hapa ndo unapoona kuwa kumbe tafsiri ya Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinahitaji uwe na uwezo mkubwa wa lugha ya Kiarabu. Tena Kiarabu chenyewe si Kiarabu cha kawaida cha kusoma hasa, usome kile Kiarabu chake. Hata hao walioko Arabuni wasome Kiarabu, kwa sababu Kiarabu kile ni cha karne 14 na nusu zilizopita, hata wao hawanacho tena kwa asilimia kubwa. Kwa hivyo ni ancient Arabic, Kiarabu kikongwe. Kwa lazima ukae ukisome kile Kiarabu kile ndio uweze kufahamu aya zilikuwa zinasema maneno haya kwa maana gani na hadithi zilikuwa zinasema haya kwa maana gani. Ziko hadithi za Mtume sallam zinawapa shida watu kweli kweli. Na wao ni Waarabu kwa sababu ya lugha iliyotumika na wakati ule ilipofanya kazi. Alqaidatu alkhamisatu, kanuni ya tano, almushtaraku wa dalalatu, neno tata na onesheo lake. Mushtaraku katika Kiswahili inaitwa tata. Tata manake ni neno ambalo linatumika katika maana zaidi ya moja. Na hili ni ghairu wadhihi dalala, litaingia bila shaka, lakini kwa sababu lina uzito wake peke yake kaamua kulifundisha katika mlango unaojitegemea. Neno tata yani lina maana zaidi ya moja, na hakuna lugha duniani inayosalimika na maneno ya aina hii. Kila lugha inakuwa na maneno yanayotumika zaidi katika maana zaidi ya moja. Tunazidiana tu. Ni kama hichi Kiswahili, kila ukienda katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuna maneno katika baadhi ya lugha, baadhi ya maeneo yanakuwa tata, na kuna baadhi ya maeneo hayawi nini? Hayawi tata. Na wakati mwingine utata unaongezeka. Kama Mgunya mmoja alisema, mwalimu kamba kamba mfunge kamba kwa kamba. Mwalimu kamba kamba mfunge kamba kwa kamba. Mwalimu Kamba huyu ni mwalimu, jina lake anaitwa Kamba. Na kamba katika lahaja ya kwao kasema. Hata watu wa Pemba wanatumia hiyo kamba kusema, lakini siku hizi imepungua sana. Sasa mwalimu kamba kamba, yani mwalimu Kamba kasema, mfunge kamba kwa kamba, mfunge yule kamba anayevuliwa baharini kwa kamba hii ya kufungia. Kwa hiyo ndani ya sentensi zake mbili katumia kamba nne. Mwalimu kamba kamba, Lakini zile ni kamba. Hizi mfunge kamba kwa kamba. Kuna ile mwalimu kamba kamba, mfunge kamba kwa kamba. Sasa huo ndo utata mushtarak. Mna maneno mle ndani yanaweza kukubabaisha. Kiingereza kinayo, Kiarabu kinayo, Kiswahili kinayo. Waingereza wanayo mmoja mfano, wanasema she sells seashells in Seychelles. She sells seashells in Seychelles. She ni mwanamke, she sells anauza, seashells yale makombe ya pwani, makombe ya pwani. In Seychelles, katika visiwa vya Seychelles. She sells seashells in Seychelles. Umeona mushtaraka huo? Sasa kuna maneno seashells mara mbili pale. Moja ni yale yanayotoka Chaza yale, ndio seashells yanaitwa yale. Shell, shells. Alafu Seychelles ni visiwa vya Seychelles, Ushelisheli. Kwa hivyo unaweza kubabaika ukawa hujui kinasema. Lugha zote tukitaka kutolea mifano tutaingia huko. Turudi kwenye maudhui. Hiyo ndio mushtarak. Tumefahamiana? Hadhihi alqaidatu, kanuni hii fi almushtarak, katika mushtarak, walqaidatani ataliyatani, na kanuni mbili zitakazofuata, fi lafdhi alam wa lafdhi alkhas, katika tamko pana na tamko maalum, tuwadhihu almurada, huweka wazi makusudio, min hadhihi alalfadhi, katika matamko hayo, fi nususi shar'iyyah wal qanuniyya, katika nini? Katika dondoo za kisheria na dondoo za kikanuni. Anakusudia sheria ya Mwenyezi Mungu na sheria zilizotungwa na binadamu. Lipo hili jambo. Hata katika hizi sheria za nchi yanatokea mambo kama hayo. Walafdhu almushtarak, na tamko mushtarak, huwa ma wudhi'a, lililowekwa limaana yaini, kwa maana mbili au akthar au zaidi, fi asli alwadhi, katika muweko wa mwanzo, asili ya muweko wa lughawi wa lugha, wa biwad'in mutaaddidin, kwa muweko tofauti au mwingi, kwamba ile lugha yenyewe tangu mwanzo imelitumia kwa maana zaidi ya moja. Ukisema mkwe wangu kafa, utaulizwa mkwe gani? Kwa sababu kama umeoa utakuwa na mkwe aliyekuozesha. Halafu kama mwanao kaolewa au kaoa, utakuwa na mkwe ambaye umeozesha. Sasa mkwe yupi? Lishakuwa tata. Kuna wa juu na wa chini. Kwa hivyo kila lugha inayo namna kama hizo. Nimetoa mifano hayo ya shemegi, ya mkwe na mengineyo. Haya. Kwa hivyo ndio mkao wake. Yadullu ala maudhi lahu, inaonesha juu ya kile kilichowekewa, lakini ala sabili albadali, kwa njia ya mapokezano. Mapokezano. Yani haziwezi kuingia maana zote mbili kwa wakati mmoja. Ikiingia maana hii, maana pili itabidi isubiri. Na ikiingia maana pili ya kwanza itabidi isubiri. Kwa mapokezano ndo asili yake. Haingii katika maana zote mbili kwa wakati mmoja. Sasa hapo ndo utakuja kuona kisheria inakwenda vipi. Ai kwa maana ala hadha almaana au dhaka, kwa maana hii au maana ile, ingie moja tu. Fala budda fihi min shartain, hapana budi ndani yake masharti mawili. Taaddudul wad'i, wingi wa uwekaji, kwamba iwekwe katika maana nyingi, wa taaddudul maana, na maana vile vile ziwe nyingi, iwekwe kwa maana zaidi ya moja na itumike kwa maana zaidi ya moja. Mithlu lafdhi al-aini, kwa mfano tamko aini, piga mstari neno aini katika lugha ya Kiarabu. Wudhi'a fi lughati, imewekwa katika lugha ya Kiarabu lilbasirati, kwa kile kinachoona, wa ainul ma'i, na chemchemi ya maji, waljasusi, na mpelelezi, washamsi, na jua, wadhahabi, na dhahabu. Lakini mimi napendekeza baada ya aini alma'i fungua mabano mpaka huko wadhahabi funga mabano. Hizi maana nyingine hizi ni za kimajazi, tutakuja kuzifafanua, lakini maana kubwa ni hizi. Narudia, mithlu lafdhi alaini, mfano tamko la aini, wudhi'a fi lughati, limewekwa katika lugha ya Kiarabu lilbasirati, kwa kinachoona, ndio lile jicho. Aini manake jicho, wa aini alma'i, na chemchemi ya maji. Fiha ainun jaria, fiha ainun jaria. Ain inakuja kwa maana ya chemchem na aini inakuja kwa maana ya jicho katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Na uyun inakuja kwa maana ya macho na ayun vile vile macho, lakini uyun vile vile inatumika kwa maana ya chemchem. Wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, na tukaitumbua ardhi chemchem. Usije ukasema tukaitumbua ardhi macho, ingawa pale uyun Inaweza kuwa maana yake macho, lakini kwa pale haiji, maana yake ni chemchem. Kwa hivyo aini inatumika kwa maana ya chemchem na aini inatumika kwa maana nini? Jicho. Tumefahamiana hizi maana mbili. Hizi nyingine, jicho kwa maana mpelelezi, jicho kwa maana ya jua, jicho kwa maana ya dhahabu, hizi ni maana za kimajazi, kaziongeza tu hapa, hazikuwa na haja, zinatosha hizi mbili. Walafdhul qur'i, na neno qur'i hisa au kipindi, wudhi'a fi lughati, imewekwa katika lugha lituhri wal haidhi, kwa kipindi cha usafi na kipindi cha kutoka damu. Tulishalisema hili katika darasa zilizotangulia. Walafdhul yadi, na neno mkono limetumika lilyumna wal yusra, kwa ajili ya mkono wa kulia na mkono wa kushoto, wote ni mkono. Sasa aliposema asariq wasariqatu faqta'u aydiyahuma, anaiba mwanamume na anaiba mwanamke, kateni mikono yao. Mkono gani ulikusudiwa, kulia au wa kushoto? Ndio sasa unapata huo utata. Sasa sheria itakuja kukwambia kwamba huu ni wa kulia au wa kushoto. Walafdhu as-sunna as-sana, na lafdhu sana mwaka, as-sana mwaka, lilhijrati, kwa ajili ya mwaka ule wa hijria, ndio mwaka wa Kiislamu, wa shamsia, na wajua kwa maana huu mwaka wa miladia, almiladia. Hii ni katika matumizi yetu ya lugha. Sisi hatutumii sana miaka hii ya hijria. Kwa hivyo ukiulizwa umri wako miaka mingapi, ukajibu miaka 55, watu wote watajua miaka 55 kwa maana hizi kalenda za kizungu. Lakini wako watu duniani ukiuliza hivyo wanakutajia kwa mwaka wa mwandamo, na unajua kuna tofauti katika mwaka wa mwandamo na mwaka wa kizungu. Na kila ikifika miaka kama hivi kadhaa hivi 30 hivi, panakuja na tofauti ya mwaka mzima wakati mwingine. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa akakutajia umri ukaona mbona ukipiga hesabu kwa tarehe anazozisema umri wako umekuwa zaidi ya pale au chini ya pale, kumbe inategemea katumia kalenda gani katika kuhesabu. Sisi hatulioni hilo kwa sababu tunahesabu kalenda ya kizungu tu moja kwa moja. Wala yasihu an yurada bil mushtaraki illa ma'nan wahid inda al-Hanafia. Na kwa hivyo haitofaa kutumia katika mushtaraki isipokuwa maana moja tu katika mtazamo wa Abu Hanifa. Kwa hivyo ikija ikaja sheria ikasema jambo katika neno lenye maana zaidi ya moja, lazima tuitafute maana moja tu inayokusudiwa na sheria. Hatuwezi kusema sheria inakusudia maana zote zote mbili kwa mtazamo wa Abu Hanifa. Lakini kwa mtazamo wa Jamhur, yani kwa maana Malikia, Shafiia na Hanbalia, wao wanaona hata maana zote mbili zinaweza kukusudiwa. Hebu tuone. Walfarqu baina almushtaraki walami walkhas, na tofauti baina mambo hayo matatu, anna almushtaraka yataaddadu fihi almaana, mushtarak itakuwa na idadi ya maana nyingi, biwad'in mutaaddidin, kwa mweko mwingi. Walamu yadullu ala shumuli jamii afradi, ambapo amu inaonesha kukumba, piga mstari chini ya neno shumul, kukumba jamii afradi, vipengele vyote. Alladhina, wale ambao yasduqu alaihim min ghairi asrin, inaokuwa kweli juu yao pasina kufunga. Walkhasu yadullu ala afradi, ala fardin au afradin, piga mstari kwenye afradin, mahsurina, wenye kuhesabika, bi yasduqu alaihim min ghairi shumulin, inaingia kwao pasina kukumba. Kini hayo tushasema huko nyuma. Mushtaraku vitaingia vyote viwili kwa wakati mmoja au kitaingia kimoja kwa wakati mmoja kama anavyosema Abu Hanifa. Wacha tuone matumizi yake. Asbabu wujudi almushtarak, sababu za kuwepo mambo hayo ya mushtaraku, utata. Hunaka asbabun kathira, ziko sababu nyingine nyingi li wujudi almushtarak, za kuwepo kitu utata. Ahamuha, muhimu yake mayati zifuatazo. Sababu ya kwanza, ikhtilafu alqabaili, piga mstari kwenye neno qabaili, kutofautiana makabila, fil wad'i lughawi, katika mweko wa kilugha. Makabila, kwa sababu lugha kubwa inatengenezwa na makabila madogo madogo. Huenda ikawa kabila hili limetumia neno lile kwa maana moja na kabila jingine likatumia kwa maana nyingine. Yalipokuja kuunganisha lugha, ile lugha ikakubali maana zote mbili za makabila yale. Kwa hivyo ikawa huku linatumika na kule linatumika. Ngoja nitoe mfano. Neno dau, dau kwa Kiswahili lina maana ngapi? Dau lina maana ngapi? Mbili. Ya kwanza, chombo cha kuvukia kwenye maji, dau, au kikiwa kidogo kidau. Ya pili, dau nini? Kiasi fulani cha thamani, Kaweka dau. Sasa umeona hizi ukizichunguza Watu wa pwani hawakutumia dau kwa maana ya kiasi fulani cha fedha, wametumia dau kwa maana ya chombo tu. Na wale watu waliokuwa hawana vyombo vya maji kwenye maji wametumia dau kwa maana hiyo ya kwamba ni kiasi fulani cha fedha kinachothamini kitu. Mfano mwingine kaufanyia uchunguzi somo. Maana ya kwanza ya somo ni nini? Ni jambo ambalo unafundishwa ili uweze kulielewa, unasomeshwa. Lakini maana ya pili ya somo ni mtu anayekufundisha mambo ya maisha ya ndoa, na aghlabu anakuwa mnafanana majina, somo yangu huyo. Hiyo maana ya tatu ya kufanana jina, somo. Lakini maana ya pili somo ni mtu ambaye anawekwa kukufundisha wewe namna gani ukaishi katika ndoa. Yule alikuwa ndo somo yako. Zamani ilikuwa mtu maalum anakuwa somo, anakufundisha. Sasa imekuja somo ina maana tatu sasa. Somo ya kwanza ndo ili unalofundisha somo. Somo ya pili ni mtu ambaye anakufundisha wewe mambo ya ndoa. Somo ya tatu maana yake nini sasa? Ha? Mnaofanana majina. Unaona kazi hiyo? Ndio hayo hayo makabila yanachangia katika kutengeneza. Kwa hivyo ala kule hali tunachosema chanzo kimojawapo cha kuzaa maneno yenye utata yenye maana zaidi ya moja ni mchanganyiko wa makabila katika matumizi ya maneno. Kule bara sasa hivi ukisema mganga inachukuliwa pia kuwa ni daktari. Mpaka ukisema huyu mganga wa kawaida useme mganga wa kienyeji. Ukiongeza wa kienyeji ndio unakuwa huyu kaja mwenyewe matomola, kaja mwenyewe matunguli, Lakini mganga kwao ni daktari. Huku kwetu sisi mganga anakuwa ndio yule wa kienyeji. Daktari tunamuita vile kwa neno la Kiingereza daktari. Katika matumizi yetu sisi hatumwiti mganga, mganga mkuu. Kwa hivyo lishakuwa tata lile neno mganga na namna kama hiyo. Kwa hivyo utata unazaliwa, chanzo kimoja cha utata ni matumizi ya makabila mbalimbali katika nini? Katika lugha. Ndio maana sema bi an takhtalifa kullu qabilatin, kwamba litofautiane kila kabila ni ukhra nyingine, fi istimali al-alfadhi, katika kutumia matamshi adalati ala maanin, yenye kuonesha maana. Thumma yunqalu ilaina al-lafdhu, kisha lihamishwe liletwe kwetu, linukuliwe kwetu neno mustamalan fi maanayaini, likitumika katika maana zote mbili, min ghairi nassin, pasina kusema wazi, ala ikhtilafi alwadhi, juu ya tofauti za uwekaji. Mithlu liyadi, mfano mkono, tutlaqu, hutumiwa lada baadhi alqabail, kwa baadhi ya makabila ya Waarabu, ala dhirai kulli, juu ya dhiraa yote, yani kuanzia kwenye kiwiko kisugudi mpaka huku wote mkono. Na sisi ndio tunaposema tena, sisi tunachukua mpaka kwenye bega wote wote mkono, tunauita mkono tu katika baadhi yao. Walada kabilatin ukhra, na katika kabila jingine tutlaqu ala saidi wal kafi, unaonesha muundi tu huu hapa bapa hili na kiganja. Wengine unatoka huku, wengine kutoka hapa mpaka hapa huku juu, hawaiti mkono. Kama sisi tunaposema huku kuna bega na huku kuna kiganja, na hili hapa ni nini? Nini linaitwa kwa Kiswahili? Kutoka kiganja mpaka kisugudi, hili linaitwa nini? Bapa. Au tunatumia tu, hakuna mtu anayeeleza kitu, mkono tu na kiganja nacho mkono. Kwani mtu akiwa ndani ya gari alafu akakupingia mkono unasema kanipungia mkono, si kiganja tu kakupungia hivi? Au kalitoa lote kono nalizungusha kanipungia mkono, na akiutoa wote kapunga nini? Mkono. Haya, kwa hivyo matumizi yanakuja katika hali kama hii. Wala kabila ukhra tutlabu ala sa'id wal kaf, wala da ukhra tutlaqu ala al kaf khassa, na wengine mkono kwao ni kiganja tu, basi huo ndio mkono. Lakini lugha ilipokuja kukusanya makabila yote, imekuwa kila mmoja anatumia anavyotaka, na mnafika mahala mnaelewana. Mimi nimekuta mtu hajui tofauti ya masharubu na ndevu. Nasema jamaa mmoja ana midevu mingi humu. Kamba humu hana ndevu, humu ana sharubu. Nikasema huyu sasa balaa. Sasa hizi sharafa je? Na hichi kionja mchuzi. Hichi kinaitwa kionja mchuzi. Tufike hapa kwa leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.